Sijajua, naweza kwamba pilot wangu anirushe usiku au sijajua, kesho inategemea. So wafike mapema, nifanye show mapema ni tuondoke.
Imekuwa kawaida sasa hivi kwa Diamond kutumia jeti kuzurura nchi fulani kwenda nchi fulani, miji fulani kwenda miji fulani. Tuna plani gani? Jeti yetu iko njiani au ndio hii ambayo tumetoa nayo Kahama?
Jeti yangu na mambo kidogo. Ninunua jeti, nimelipa fedha tokea kutapeliwa, lakini nimefikisha katika mamlaka husika. Ongea na pigia tu Mheshimiwa Kipekee Mbarawa pia alinisaidia. Kampigia kakaangu Hamza anasimamia mamlaka ya anga pia naye alinisaidia. Na sasa hivi serikali kwa ujumla pia inanisaidia kuhakikisha napata haki yangu. Of course nilipa fedha nyingi. It was over, ilikuwa ni kianzio tulipa kama zaidi ya bilioni 4. Lakini sasa watu ambao niliwatumia watakuletea ujanja ujanja. Sasa kwenye serikali ya Tanzania hawezi kuleta ujanja ujanja, ukileta ujanja sisi tutakufanya ujanja. Kwa swala lipo ndio ametuchelewesha. Sisi tukiwa tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Umeona bwana. So ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Nilikuwa nataka nisafiri na ndege yangu tu. Apart from that pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Naona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu. Yaani nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nipataje, na wameshaanza kidogo kiasi kuanza kurudisha. Sasa unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa hiyo nilipiga mwaka jana unajua. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea jeti mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni ushafika. Kazingua. So kwanza wakatuvunjisha heshima, kuonekana kama tumetangaza uongo, tumeonekana tumetaka sifa. Tushamaliza maisha ya sifa. Sasa hivi ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunaipa nchi yetu hadhi na thamani. Vitu wa kufanya vitu ambavyo vijana wengine nao wanaangalia kuona kama kile kitu kinawezekana. Na mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda kutumia nafsi yangu kuonyesha vijana wenzangu wa Kitanzania, hususan tunatokea chini, kwamba kila kitu kinawezekana. Tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu, uheshimu watu, ufanye kazi kwa bidii, ukiwa lele mama ufanikiwe. Na lazima ukubali changamoto, utakutana na matusi, utaambiwa uwezi, utaambiwa nini, utaambiwa kila kitu. Mimi nishaambiwa kila kitu, nishaambiwa sijui kuimba, sio mwanamuziki, sio nini. Lakini naenda mdogo mdogo naji nafika mbali. Au vibaya. Kwa hiyo napenda kufanya vitu vya kwa watu waone kwamba kila kitu kinawezekana. Na that was my main point ya kununua ndege pia. Wakajaribu kuniingiza mjini, lakini kuna pambana nao, hawataite.
Okay, sasa. Okay, umekuwa ukifanya kazi sana, umeonekana sehemu tofauti tofauti, shows nyingi.
Wataite.
Hatumuoni Diamond akipumzika, umeona? Hatujawahi kumuona labda ametoka.
Nitapumzika, napumzika nini mimi sasa hivi nina raha gani na hela ndege yenyewe nilizulumiwa. Sasa nitapumzika nini?
Kuja nani? Shukrani sana.